Strikers! Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, ameshindwa kutumia shambulio hili wananchi kutafuta goli la kusawazisha kwanza.
Hebu tazama mashabiki walivyosafiri kuja mpaka kuja hapa kutoka Tanzania mpaka Malawi. Siku tatu wamekuwa barabarani, siku tatu kwenye costa. Wengi wao wameingia leo alfajiri. Mtazameni disappointment wanaoipata. Sasa hivi wanatakiwa warudi Dar es Salaam. Wengine wanaenda mpaka Arusha. Na wamekuja hapa kwa nia njema kwa support. Are we giving 100% to these supporters? Are we giving 100% to the team? Are we giving 100% to ourselves? Style ya leo tuliocheza, tuko very down. Yaani tumeingia kwenye intensity na ile pace ya kwao. Sisi Yanga tunatakiwa tushinde. This is our culture. Yabaki haya mawili. Tukapindua meza kule au tutolewe sasa kabisa. Atakibadilisha matokeo ni nyie hapa. Maki kuna kipindi cha siku 5, 6, 7 tunaenda kucheza tena Jumamosi. Hakuna alternative hapa zaidi ya kutafuta solution ya kushinda. Na ushindi sio chini ya goli moja. Tunataka tushinde goli 2, 3 na kuendelea. Tuchukue kwamba hapa tunafunga mjadala. Sawa na? Mechi imeisha leo. Sasa hivi vision ni kujipanga kwa ajili ya mechi ya tarehe 25. Na wakati tunaondoka hapa, kichwa chetu kinatakiwa kiwe clear kabisa ya kwamba Jumatano tarehe 25 tunaenda kupigana vita. Asalamu alaykum. Habari za mazoezi? Coach, thank you very much for this opportunity. Mimi nawaza sasa hivi saa 12 kasoro dakika 5. Sasa hivi kipindi cha kwanza ndo kimekwisha hapa. Kesho hiyo mida kama hii itakuwa kipindi cha kwanza ndo kimekwisha. Sijui matokeo yatakuwaje. Lakini nyie ndo mnayo matokeo mfukoni. Twendeni pale tukaweke kwenye uwanja. Mimi sina mashaka mkitoa 100% ya kile mlichokuwa nacho tutashinda kesho inshallah. Yako mambo mengi kila mtu anatamani kuyasema, kuwafikishia huu ujumbe. Bottom line tunatakiwa tushinde kesho. Hakuna kingine. Bottom line tunatakiwa tushinde kesho, twende kwenye hatua ya makundi. Hiyo ndio bottom line. Hakuna story nyingine. Tuna message, kila mmoja amepokea mamia ya messages. Message sahihi ni tushinde. Kinyume na hapo hakutakuwa kuna discussion nyingine.
Karibu sana Benjamin Mkapa, karibu sana katika jioni ya ligi ya mabingwa Afrika. Dakika 90 nyingine itakuwa vipi? Itakuwaje? Mbele yao ni Shapa Mabankers, Silver Strikers all the way kutoka Lilongwe, Malawi. Haya, wanaondoka Duke Abuya, Duke Abuya akapitisha katika nafasi, Abuya na yeye mwenyewe anaonesha kwamba ni kona. Ametumbia kona ya kwanza ya mchezo. Dumbia ameujaza ndani, anacheza bila. Ni Captain Dickson Job, captain kwa vitendo. Anamnyanyua Engineer Hersi, anamnyanyua GSM, anamnyanyua Anton Mavunde, anawanyanyua wananchi Young Africans. Max Nzengeli, Max kapitisha pasi katika nafasi, Zouzoua! Salam ziwafikie wale wote ambao walikuwa na wasiwasi.
Huyu ni profesa wa kandanda, huyu ni Pacome Zouzoua, ni elephant. Dakika 90 zimemalizika. Young Africans wamefuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika 2025-2026 chini ya mikono ya Patrick Mabedi. Kikosi cha wananchi wamebadilisha matokeo na hatimaye ni Young Africans kwa mara nyingine tena katika group ligi ya mabingwa Afrika. Wapo Young Africans.